Hali ya pili ambayo inapendezeshwa na inasuniwa mtu kuwa na udhu, inda naumi, anapotaka kulala usiku. Ukitaka kwenda kulala, basi ni sunna na inapendezeshwa sana, si wajibu, utie udhu ukalale na udhu wako. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu al-Barrai bin Azibi, kutokana na hadithi iliyopokewa na bwana Barrai bin al-Azibi radhiyallahu anhu, qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, qala, mtume kasema, idha ataita madji'aka, utapokwenda bwana wewe Baraa wewe, idha ataita mazji'aka, utapokwenda malaloni kwako kutaka kulala, fatawadha, kwanza tawadha, udhuaka lisala, huu udhu wako kama unaotia kwenda kuswalia. Thumma taji ala shikkika alayman, kisha lala kwa upande wako wa kulia, anza kulalia upande wa kulia. Thumma kul, kisha sema dua hii ifuatayo, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika Allahumma amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Dua inaishia hapo. Allahumma, Mwenyezi Mungu, aslamtu nafsi ilaika, nasalimisha nafsi yangu kwako. Wa wajjahtu wajhi, na naelekeza uso wangu. Tulisema jana kwenye Qur'ani tukisoma, kwenye hadithi unatajwa uso uso kwa maana ya dhati nzima. Kwa hiyo unaposema naelekeza uso wangu, haina maana unaelekeza uso, maana yake dhati yako yote waelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema kwa nini ikatajwa uso, ni majazi mursalin mitlaqil juz'i wa iradatil kulli, na unatajwa uso kwa sababu hisia kuu za mwanadamu zote ziko kwenye hicho kiungo cha uso. Kwa hiyo anasema wawajatu wajhi ilaika, na naelekeza uso wangu kwa maana ya dhati yangu kwako. Wafawwadtu amri, na naegemeza mambo yangu ilaika kwako. Wa alja'tu dhahri, na nategemeza mgongo wangu ilaika, na utegemeza kwako. Tena nayafanya hayo raghbatan wa rahbatan ilaika, kwa kupenda na kwa kukuogopa wewe. Raghba kwa hamu, yani nakupenda, wa rahba na kwa wofu na kuogopa ilaika. Hivi ndiyo Muislamu anavyotakiwa achanganye mawili, awe na mapenzi na Allah subhanahu, lakini pia na huku na hofu ya kumuogopa Allah iwepo. La maljaa, hakuna pa kukimbia, wala manja, wala hakuna cha kuokoa kitakachomuokoa mja minka na wewe, illa ilaika, ila mtu akimbilie kwako. Yani ukitaka kusalimika na kukimbia Allah asikuadhibu, basi hakuna pahala pa kumkimbia, wala hakuna kitu cha kukuokoa wewe na adhabu zake na hasira zake, ila ukimbilie huko huko kwake, umkimbilie yeye yeye, ndio utapata salama. Allahumma, Mwenyezi Mungu we, amantu bikitabika alladhi anzalta, nimeamini kitabu chako ambacho umekiteremsha, wa nabiyika alladhi arsalta, na nabii wako ambaye umemtuma, nimeamini wote. Dua imeishia hapo. Mtume sallam akasema, fa in mitta min lailatik, ikitokea ukafa kwenye usiku wako huo uliolala ukawa umesoma dua hii, basi fa anta ala alfitra, wewe utakufa ukiwa kwenye maumbile ya Kiislamu. Yani ukilala ukatia udhu, halafu ukalala kwa upande wako wa kulia, ukaanzia kulalia huo, ukasoma hii dua, ikitokea usiku ule Allah akachukua roho yake, basi mitta ala alfitra, umekufa katika maumbile yale ya Kiislamu kabisa. Lakini waj'alhunna, yafanye maneno hayo akhiru ma tatakallamu bihi, iwe ndiyo ya mwisho ya kuzungumza. Ukishakusoma hii dua, basi tena habari ya kuongea, basi ulale. Ikiwa bado mnaendelea kuzungumza na mama, basi kwanza inabidi usisome hii pale tena, mshamaliza mnaambiana, basi tena haya. Sio tena unasoma halafu ushamaliza kusoma mwingine anaongea tena unaambia basi mimi nishasoma dua vo. Itakuwa kushazungumza maneno mengine baada ya hiyo dua. Yani dua hii iwe ndiyo waj'alhunna akhira ma taqul, uyafanye ndiyo maneno yako ya mwisho ya kutatakallam bihi, ya kuzungumza. Ukishasoma yani hakuna kuongea tena. Qala.
Akasema huyu bwana Barai, fararattuha, asema nikayakariri, sikafundishwa aseme kwa fararattuha, nikayarudia hayo maneno ala nabii, kwa Mtume sallama, ili alisikile, je, nishayahifadhi? Falamma balaghtu, wakati nilipofika hapa, Allahumma amantu bikitabika alladhi anzalta, Allah we nimeamini kitabu chako ulichoteremsha. Qultu, nikasema hivi, wa rasuluka, na kule imekuja vipi? Wa nabiyuka, alivyofundisha yeye, wa nabiyuka, aliyefundishwa katika kukariri akasema wa rasuluka. Tupo pamoja? Qala, Mtume akasema la, akamwambia hapana, hapana, sijakufundisha hivyo, sijakufundisha wa rasuluka, wa nabiyuka alladhi arsalta, akaambia na nabii wako ambaye umemtuma. Swali linakuja, kwani Mtume sallama vyovyote si vya kwake? Yeye ni nabii na ni rasul. Tupo eh? Tena rasul ni cheo kikubwa zaidi kuliko nabii. Yeye kamfundisha dua sahaba wake wa binabii, kwa lile neno ambalo nabii ndio linalomaanisha cheo kidogo, si ndio? Wa binabiyika alladhi arsalta, aliyefundishwa baada ya kusikilizwa dua isome ili asikilizwe, yeye kwenye neno wa binabii kakatia wa birasulika, neno lenye cheo kikubwa zaidi, lakini Mtume hakumwachia, akamwambia hapana, wa binabiyika. Hii yote yatufahamisha nini? Kwamba hakutaki ziada katika dini hii. Lazima kila jambo unalolifanya ulifanye kwa mujibu wa nasi ya Qur'ani au kwa nasi ya hadithi iliyokuwa inakubalika. Kwa zama zetu sie tutaona kwani kuna tatizo gani kusema rasuli badala ya nabii? Kuna tatizo gani? Kwani si nabii, si rasuli kweli? Ni rasuli kweli, lakini inatakikana mambo yote yaliyokuwa maathur basi uyafanye kwa vile vile yalivyokuwa yamepokelewa, usitie ya kwako. Kwa Mtume hakumkubalia, akamwambia la, hapana, wa nabiyika alladhi arsalta, nabii wako ambaye umemtuma, nimemwamini. Hadithi rawahu Ahmad wal Bukhari, imepokewa na Ahmad na Bukhari wa Tirmidhi na Tirmidhi. Wa yataakadu dhalika, lakini yanasisitizwa zaidi hayo haya kutia udhu wakati wa kulala. Wa yataakadu dhalika, yanasisitizwa zaidi ya kutia udhu unapolala, fi haqi aljunubi, kwa haki ya yule mwenye janaba. Yani shekhe, kama ulikula, tufahamiane, nazungumza kitu kizima Ulikula pale wakati wa kulala, ulipokushakula ukaamua kutaka kulala, basi si wajibu, lakini inasisitizwa zaidi pale ukatie udhu, ulale na udhu. Kulala na janaba si dhambi, lakini zaidi uzuri zaidi ulale na janaba, lakini pia ukiwa umetia nini? Udhu. Sijui inafahamika. Ndio akasema yataakadu dhalika, yanasisitizwa zaidi hayo ya kutia udhu kwa mwenye kulala, fi haqqi aljunubi, kwa haki ya mwenye janaba. Basi yeye kwake zaidi anatakiwa akilala atie udhu. Kwa nini? Lima rawahu Ibn Umar, kutokana na ile hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, qala, amesema ya Rasulallah, aliuliza Abdullah, ewe mjumbe wa Allah, ayanamu ahaduna junuba, hivi alale mmoja wetu na janaba? Qala naam, Mtume akasema ndio, idha tawadha, lakini akitia udhu, atalala akitia udhu, tie udhu alale. Wa ana Aisha, na pia kutoka na mama Aisha radhiallahu anha, qalat, naye kasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha arada an yanama, anapotaka kulala, wa huwa junubu, hali ana janaba, ghasala farjahu, anakwenda kukosha tupu zake, yani kwa leo tunasema ananawa kule, watawadhaa, na anatia udhu, udhuahu lisala, huu udhu wake anaotia kwa kuswalia, anatia udhu ndio analala na udhu, hali ya kuwa na janaba. Kwa hadithi hizi mbili zinaonyesha usuna zaidi kwa mwenye janaba akilala alale na udhu. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na maulamaa wote wa hadithi.